Akamwambia Yesu, tuache utani. Nimeacha vitu vyangu vyote, unaniambia nitavua watu, nitavua watu, nitavua watu. Tangu tuwe na wewe sijawahi kuona biashara watu wanauzwa popote. Nataka kieleweke hapa hapa. Sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Na Yesu alimuelewa kwamba jamaa hana utani, anamaanisha hela. Habari ya kwako. Sikia majibu ya Yesu. Yesu akajibu anasema, hakuna mtu aliyeacha wazazi, mashamba, mali na kila kitu kwa ajili ya jina langu ambaye hatapata mara mia wapi? Hapa. Lakini baadaye uzima wa nini? Na mimi nikuulize, tangu umfuate Yesu umepata mara mia? Ongea ukweli, acha unafiki. Ukijikuta hujapata mara mia, kuna mahali kuna shida. Mungu atusaidie. Waimbaji wangu mpo? Kama unaimba kwaya lakini bado we ni mhitaji, una matatizo. Si nimeanza kuwasogelea sasa eh? Kama unajikuta we unaimba kwaya lakini pakitokea trip za kwenda mahali mpaka uwe na fomu ya uchangishaji. Kama nimekukwaza unisamehe, na kukwaza ili baada ya hapa ubadilike. Kuna siku tukikutana utaniambia, mchungaji, nilibadilika baada ya wewe kunikwaza. Yesu sio muongo. Alisema atakayenifuata mimi akaacha vyote duniani atapata mara ngapi? Mara mia. Wewe umemfuata Yesu yupi ambaye mpaka sasa hivi mara mia una? Tatizo ni kwamba kuna mafungu ya Biblia tukiyasoma tunajaribu kuyapindisha pindisha ili kukidhi mahitaji yetu. Sijui umenielewa vizuri. Yaani ukisoma Biblia inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Kwa sababu hujawahi kuombea mfu akafufuka, unasema hapa Biblia inaongelea wafu wa kiroho. Sema tu ukweli, Biblia iko wazi, kuna siku maiti zitafufuka tukiomba, ila mimi bado. Kuwa mkweli. Naomba mnisikilize, kwa sababu baada ya hapa hizi kanuni ambazo naanza kufundisha kuanzia kesho, utakapozifuata utaona badiliko kwenye maisha yako mpaka utashangaa. Petro akambana Yesu kieleweke. Yesu akamwambia, kama kwa moyo wako wote umeamua kunifuata mimi, na kuhakikishia hapa duniani utapata mara mia, lakini uzima wa milele. Uzuri wa Yesu Kristo ni huu, ni tofauti na shetani. Shetani anaweza akupe hela lakini usifurahie hapa duniani, alafu pia unapotea. Kuna watu ni matajiri lakini hawalali kwenye magodoro. Sasa ina faida gani? Kuna mtu ana hela lakini yeye ni kugombana na wenzake kila kukicha, una faida gani? Kuna mtu ana pesa lakini sofa hakalii, yeye ni simenti. Inakusaidia nini? Kuna mtu ana pesa za kupindukia lakini maisha yake yana mwisho. Unasema mchungaji unaongea nini? Ni hivi, niache hivi nilivyo, nione hivi hivi, uniache. Nimeona mengi yamenitosha. Nikiwa Dar es Salaam nilishawahi kuombea mtu amekuja spidi, niko pale Manzese, mwanaume mzima anahema. Pastor Stefano Mganga anasema ulimi hapa kisigino hapa. Hiyo spidi aliyo nayo. Ehe, vipi? Watu wamepanga foleni pale, anamwambia nipisheni mimi nimuone mchungaji kwa haraka jamani, nina dharura jamani. Watu wanamzuia, basi nina dharura. Sasa nasikia purukushani huko nje, nina dharura, nikabidi nitoke jamani, kuna nini? Anaambia mchungaji tuongee tu hivyo hivyo. Nikamwambia jamani, mkiona mtu anakimbia hivi ana dharura, mwacheni aje. Mwanaume akakaa, anaambia sikiliza mchungaji, hapo nje tu hapo nimeletwa na dereva wangu, kuna foleni hapo barabarani hapo, nilitamani nishuke nichukue angalau boda boda nije niwahi hapo. Nikamwambia una tatizo gani? Anasema nilikuwa na vijana wenzangu, si mwaka fulani, huo mwaka akanisimulia. Anasema tukakuta tukaamua, kwa nini tuishi kwa shida namna hii? Bora tupate pesa maisha yaende vizuri. Tukapata mtu kwa kweli akatusaidia, na pesa zetu mwisho ni miaka 10. Sasa Anasema kwa kweli nimezipata pastor, mtu wa Mungu, nimezipata. Nilikuwa ninasali nikaacha kusali. Nina kila kitu nachokisema mchungaji kinachohitajika. Nimetembea nchi nyingi. Wakati anaongea hivyo akanivutia passport yake. Anasema angalia mihuri hayo hapo. Nimetoa kuzunguka, lakini ninavyoongea na wewe niko mwaka wa mwisho na mwezi wa mwisho. Yaani nikasubiria niambie na leo ni saa ya mwisho. Kiukweli akaniambia mchungaji, kesho itakapofika saa 6:30 ndio ile siku niliyopewa ule utajiri wangu, na niliambiwa masaa yale yale ndio nitakayoondoka duniani. Ila kwa jinsi nilivyopigika wakati huo miaka 10 iliyopita, niliona kuna haja gani nikae miaka 10 ya raha nife. Lakini pasta, nimekuja kugundua naogopa kifo. Nikamwambia kwa hiyo umekuja ili tufanyeje? Anasema nimesikia kwamba Mungu anaweza kuhurumia watu kama mimi. Haleluya. Nafupisha, alinisimulia makafara aliyotoa ya kutosha tu, watoto waliokufa, alinisimulia yote hayo. Anasema lakini saa imefika sasa, nimeona zamu yangu imefika. Sasa ni dalili gani ambayo umeiona ambayo ikakutisha? Anasema aliyenipeleka yeye amekufa mwaka juzi, na dalili ya kwanza, siku 2 kabla ya kufa palitokea kimbunga kikubwa dukani kwake. Ile ndiyo ishara. Ehe, vipi na wewe? Anambia na mimi kimekuja pastor, kimekuja hicho kimbunga, kwa hiyo ninaona ninaondoka. Sasa kwa sababu ni mtani wangu, mimi ni Mpare, kwa hiyo automatic mtani wangu najua ni yupi. Nikamwambia sasa sikiliza, naomba hizo hela zote zikusanye niletee nikutunzie, ili ufe wakati hela ziko mikono salama. Akaniambia pastor, wewe unaleta utani hapo, mwenzako niko serious nakaribia kuondoka. Kwa kifupi nikamwambia unamwamini Yesu? Anasema namwamini. Ni kijana aliyezaliwa kwenye familia ya Kiadventista kabisa. Nyumbani kwao nyimbo zilikuwa zinaimbwa vizuri. Ananiambia lakini tangu hapo niliacha. Anasema nakumbuka niliitishwa msaada wa kujenga kanisa, nikatoa shilingi milioni 2. Anasema lakini usiku wake nilichapwa sana, viboko vya kutosha kabisa. Kwa hiyo anasema hata nikiona wazee wa kanisa wanakuja kugonga hapo kwangu, nawaambia waambieni sipo. Anaambia mchungaji, mtu mzima kama mimi kuchapwa viboko sio habari ndogo. Nikamwambia Yesu anaweza kukusaidia. Unajua kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu ninajua kabisa kuna watu wananitazama kupitia mtandaoni, kuna watu wataangalia hubiri hili baadaye, wanapitia hali ngumu kama hii. Nataka niwaambie Yesu Kristo ni mfalme, tena mfalme wa wafalme. Ana uwezo wa kubatilisha nguvu za giza na zisiweze kabisa kukudhuru. Nakumbuka tulipiga magoti pale ofisini Manzese gorofani, tukaomba na yule bwana analia. Sitasahau ungamo lake. Alikuwa analia mpaka mimi niliacha kuomba nikanyamaza, maana sasa ni fujo. Kila saa, kila dakika ya maombi anamwambia Yesu, nisamehe, nilikutukana, nilikukimbia, nilikuona hufai kwa sababu ya mali za dunia hii, nilikuona nikakuongelesha maneno yasiyofaa. Maana kumbe kule wanaambiwa mtukane mpaka Yesu. Anaambia nikakutukana matusi yote niliyokutukana, lakini leo nimerudi, nihurumie. Unajua, nikajikuta mimi muombaji na mimi nasikia machozi yananilengalenga sasa. Maana nakumbuka akasema, Yesu, kama ulimhurumia mwana mpotevu, na mimi nifanye tu kama mwana mpotevu, nifanye kama mtumwa, lakini nirudi katika ufalme wako. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, Yesu yuko tayari. Tukaomba na tukakemea zile nguvu za giza. Akaanguka chini akiwa hajitambui. Kama sijakosea, siwezi kukumbuka vizuri maana ni muda mrefu, lakini takriban masaa 2 nilikuwa namenyana naye hapo ndani mpaka wale wa kwenye foleni. Baadhi ya watu wanakumbuka nikisimulia hii story, maana nakumbuka jinsi walivyokaa muda mrefu kwenye ile foleni, mpaka nikamwambia jamani, nawasihi mje kesho.
Nimalize kwanza hii habari hapa. Maana wakati ule mapepo yalianza kunguruma kabisa na yanacheka kabisa. Nyie waombaji niwaambie, ukisikia unaomba na pepo anacheka, usifikiri anakudharau. 99% wakiishiwa na nguvu wanatumia ile njia ili ushindwe kuomba. Kwa hiyo anacheka kabisa, anasema ona mchungaji. Kachungaji kenyewe ka kijana kadogo. Yaani unaweza kutunyang'anya huyu mtu tuliyehangaika naye miaka 10. Kesho tunamaliza. Nikamwambia sikilizeni, hafi mtu hapa. Tena nakumbuka nilivyowaambia kwamba huyu amefiwa na Yesu Kristo, amelipa kila kitu. Wakaniambia Yesu alikufia wewe, ila sio huyu. Sio huyu hapa. Basi mzee wa kanisa akaja pale akanisaidia, tukawa na yeye masaa. Ananiuliza, pastor, ni kitu gani? Nikamwambia mzee, nitakusimulia wakati huyu mtu ameshanyanyuka, sasa hivi wewe omba. Tukakemea, tukakemea, yule bwana akafunguka. Wakati amekaa hivi ananiambia, pastor, niko wapi? Nikamwambia, unajua ulikuja mwenyewe mpaka hapa. Anasema nashangaa, nilikuwa katika msitu mnene, nimezungukwa na watu weusi wenye mapanga. Nilichokuwa nasikia tu, nilikuwa nasikia sauti yako unasema muachie, muachie, muachie. Anasema mara ya mwisho kabisa alikuja mtu ambaye ni pande la baba, ni mweupe, anapanga. Anasema ile alivyokanyaga msitu tu, yale majamaa meusi yote akakimbia. Anasema nakumbuka huyo mtu akanikamata, na alivyonikamata nimeona kama amendondosha hapa ofisini pa. Nikamwambia sasa umeshafunguliwa, uko huru. Akaniambia sikiliza, unasema nimefunguliwa niko huru, sawa, lakini utakapolala nitalala na utakachokula nitakula. Twende nyumbani kwako. Twende kwako leo. Nikamwambia sikiliza, nitakapokuruhusu twende kwangu, utanifanya mimi kuwa Mungu wako, wakati mimi ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kwangu. Anasema hamna mchungaji, naona kama wataniua usiku. Nikamwambia sikiliza, hata hapo kwangu wakiamua kukuua watafanya nini? Watakuua. Tulifunga safari tukaenda mpaka nyumbani kwake, tukaomba pale kwake. Unajua, ngoja nipunguze sauti. Mke wake hakujua zile mali zilitoka wapi. Siku ile alijua kwa mara ya kwanza. Sasa baada ya kuongea pale nyumbani vizuri, wakaombana msamaha, nikamwachia Biblia yangu. Mpaka leo anayo ile Biblia. Unajua tatizo ni kwamba ukishazoea hirizi, unafikiri hata kwenye Ukristo pia kuna nini? Kuna hirizi. Kwamba niachie tu hata Bible yako inilinde. Ni Mungu ndiye anayekulinda. Sasa kesho yake kwenye saa 4 nilikuwa nahudumia wale watu niliowaacha jana yake. Inafika saa 4 ile nahudumia watu, nashangaa ile ndume nayo inaingia. Nikamwambia bwana, si alishaisha? Anasema yale masaa yamekaribia, mtu wa Mungu. Kwa hiyo bora niwe hapa karibu karibu. Nikamwambia bwana, ulishafunguliwa wewe. Sikilizeni niwaambie. Unajua usipoelewa kwamba Yesu ana mamlaka, haleluya, una habari hata kulala kwako usiku. Shetani alitamani akuue usiku, lakini alizuiliwa. Nataka ujue jinsi Yesu alivyo na mamlaka kubwa. Piga picha ya mtu ambaye amekwenda kwa mganga wa kienyeji, wakati anapigiwa ramli pale pale, shetani si anatamani amuue pale pale ili aishi. Kwa nini hakuweza kumuua? Yesu ni mfalme. Shetani ana tabia kuonyesha kana kwamba yeye ana nguvu sana mpaka unamuogopa. Usimuogope. Yesu ana nguvu kuliko mashetani. Acha kutishiwa na mapepo. Basi nikamwambia sasa, ndugu yangu, Sheria ya counseling inasema unapomshauri mteja, mtu mwingine asiyehusika asisikie hiyo story. Maana ameganda pale ananiambia nataka nikae hapa hapa tu ahudumie watu na mimi nimekaa hapa hapa. Nikamwambia hairuhusiwi. Kaa hapo nje. Nikamwambia sasa ikifika saa 6:20 unishtue tuwe wote, maana ilikuwa ni saa 6:30 ndipo aliambiwa atakufa. Basi nikaendelea kuhudumia watu, ile imegonga saa 6:20, ni mwaminifu. Yaani tungekuwa waaminifu hivi kwenda kanisani. 6:30, kong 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 kong. Pastor, masaa yamefika. Nikamwambia kaa hapa. Nataka mnisikilize kwa sababu kesho nitawaambia vitu ambavyo vitaanza kublow akili yako jinsi unavyofikiria Mungu anaofanya kazi, kumbe sivyo wakati mwingine. Ile amekuja amekaa akaniambia tuimbe wimbo namba 3. Nikamwambia ili, anasema ili mapepo yakija akimbie. Nikamwambia acha ujinga. Hatuimbi hapa, tunapiga story. Tena ili ujue kwamba Mungu hasukumwi na nyimbo zako, ameamua kukulinda. Nataka tupige story za Simba na Yanga. We timu gani? Zile story ambazo unajua kabisa uwepo wa Mungu hauwezi kuwepo. Akaniambia mchungaji, sasa tukiongea Simba na Yanga si ndio kabisa watakuja kunichukua? Nikamwambia angalia masaa ni saa ngapi? Akasema bado dakika 2. Ile imegonga na nusu, tunapiga story tu za kawaida. Dakika 31 story za kawaida, 32 story za kawaida, mpaka inafika dakika 40 story za kawaida. Na mimi wakati wote simwambia angalia saa, niko tu makini kumuongelesha, kuteka akili yake. Baadaye nikamwambia hebu angalia sasa. Na dakika 40. Nikamwambia umekufa sasa bado. Sasa nikwambie shetani ana tekniki za ajabu. Anaambia lakini hapa kuna kitu kinaniambia akilini kwamba nikienda nyumbani ndipo atamalizia. Acha ujinga. Wewe unanisikiliza hapa, kwa kifupi, yule bwana anaishi mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Utaniambia mali zilienda wapi? Zilipukutika, ziliisha zote, akaanza zero. Zero kabisa. Hata wakati zinaisha ilimwambia shangilia, acha viende, maana Bwana akihitaji kubariki lazima najisi viondoke. Nayeongea na wewe nataka nikwambie hivi, Yesu wako ana mamlaka kuliko nguvu za giza. Unaweza ukaniambia mchungaji, lakini imetokea ukoo uliolaanika. Walilaaniwa hao, lakini sio wewe. Wewe ni uzao mteule, mtoto wa Mungu. Lakini kwetu huwa yanatokea kama haya. Jitenganishe na ukoo huo kwa kumwamini Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu ana nguvu, ana mamlaka. Hata mimi naye kufundisha, kuna vitu Yesu anafanya mpaka saa nyingine nachanganyikiwa hivi. Endelea kufuatilia YouTube, utaona story moja hapo katika mkoa wa Iringa, Mafinga, mshiriki wetu mmoja muumini alikuwa amefanyiwa operation. Nitairusha, mtaiona hii story. Alifanyiwa operation kule kwa ndani, kidonda kikagoma kuunga vizuri. Kwa hiyo ikawa wakati mwingine akiwa anafanya kazi, utumbo unatoka unaingia ndani katika lile eneo. Rafiki yangu pale Mcharo, yeye aliona hii story naiongelea. Huyu hapo mnayemwona anapunga mkono huo, aliona hii story vizuri kabisa. Utumbo unaingia humo ndani, kwa yule mama anapata tabu, hafanyi kazi vizuri, anahangaika. Sasa mimi nimeenda kufundisha semina za uwakili, yeye akaletwa, anawoga hata kuja kumsalimia mchungaji. Nataka niwaambieni, sisi sio kwamba tuko juu kuliko ninyi, sisi ni kama nyie tu. Mpaka akatafuta mtu mwingine, nisaidie, niende angalau nikamsalimie mchungaji. Sasa Mungu akafanya kitu ambacho hata mimi kiliniacha hoi. Yule mama wakati tunasalimiana akapona, huku nimemshika mkono na mimi sina habari. Ili ujue kwamba kwenye hivi vitu hata mimi sihusiki. Hujanielewa vizuri. Yaani hata kabla hajanisimulia ile tu habari yako, hujambo, kule ndani kidonda kinaunga tu. Sijui kama unanielewa. Tulikuwa na mchungaji mtu Bambaganya, baadaye ndo ananiuliza, bwana, nimeona unapigisha mtu mazoezi pale, kulikoni? Nikamwambia ngoja nikusimulie kilichojiri. Yule mtu amepona wakati tunasalimiana tu.
Sasa tumesalimiana pale, una shida gani? Mtu wa Mungu, nina tatizo la ugonjwa. Huwa mimi na tabu yangu moja, hata wewe unanisikiliza unifahamu. Kwa sababu ya muda kuwa finyu sana, sipendi story ndefu. Umenielewa? Kwamba mwaka 76 ndipo kwa mara ya kwanza niliugua, napiga mahesabu. Ndio ameanza 76. Tukifika 2019. Kwa hiyo nikamwambia mama, sikiliza, usizunguke sana, hit point, niambie una shida gani basi inanitosha. Hai basi mtu wa Mungu, nilifanyia operation alafu kidonda cha ndani kimekataa, walishapiga x-ray madaktari, kimegoma kuunga, kwa hiyo hapa niko kwenye shida na utumbo unaingia hapo, kwa napata tabu sana. Nikamwambia okay, unachotaka ni nini? Uniombe. Kumbuka hata mimi sijui ameshapona wakati huo huo. Nikamwambia hebu kaa hapa kwanza. Ile tumekaa, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia acha haraka Mbaga, acha papara, mwambie ajichunguze kwanza. Nikamwambia mama, hebu jichunguze. Akaanza kumeza. Pastor. Nikamwambia tunaomba ombi gani sasa? Sila kushukuru tu. Tukasema Mungu asante kwa uponyaji kwa jina la Yesu, amina. Nikamtoa nje ya gari, nikamwambia sasa ulikuwa huwezi kufanya sema siwezi kukimbia. Nikamwambia kimbia. Akaanza kukimbia huyu. Rudi. Nimefanyia mahojiano kabisa, mtaiona hiyo video. Nenda kule na kule. Haya, hebu chuma akafanya hivi. Hamna kitu. Lakini wakati nakusalimia nilisikia kama kuna kitu kinaunga ndani. Haleluya. Nikakumbuka Mariamu aliwahi kusalimiana na Elizabeth. Mnakumbuka eh? Kitoto kichanga kikaruka wapi? Ndani yake. Sema okay, kumbe Yesu akiwa ndani yetu ufalme wake upo. Kesho usikose napoingia sehemu ya pili. Kesho tunaanza kuchambua ufalme wako uje, ni ufalme gani unaotakiwa uje. Naomba usimame. Wao wanachukua live streaming na video, wao wanakuja huku mbele ili kuthibitisha hili, wakati hao wanakuja hapa mbele ili ujue kwamba hatuongei story, tunaongea halisi. Ni kuombe uliyeko hapa, kama uko hapa wewe ni mgonjwa na hapo ulipo sasa hivi huo ugonjwa wako unao, njoo hapa mbele. Yaani hapo ulipo sasa hivi umekuja na huo ugonjwa wako kwenye mwili wako upo. Hata mimi sitaki kujua ni ugonjwa gani, hainisaidii kitu, njoo. Hata kama umeshindikana, njoo. Nataka tufanye maombi ili tuingie kwenye kipindi cha mahubiri ya kule Dar es Salaam sasa hivi ya nyumbani hatimaye. Inawezekana kuna mtu amekuja hapa na uvimbe mahala fulani, iwe ni tumboni, iwe ni wapi, unakwenda kuyeyuka kwa jina la Yesu. Maana Yesu alisema akiwepo vitu vinasambaratika. Inawezekana kuna mtu ana maumivu fulani kwenye mwili wako sasa hivi, hayo maumivu yanakwenda kuisha sasa hivi. Haleluya. Fumba macho. Ikiwa kuna sehemu inakuuma popote, unaweza ukaishika kwa mkono wako. Ikiwa kuna uvimbe, shika kwa mkono wako wakati umefumba macho. Fumba macho yako, wala usiniangalie, fumba macho. Sikiliza hata maumivu jinsi yanavyotoweka sasa hivi. Baba Mungu, tunakushukuru kwa uwepo wako. Asante kwa ufalme wako uliopo katikati yetu. Asante maana tumeanza tu utangulizi wa siri muhimu mbili. Moja wapo ni kutafuta ufalme wako Mungu wetu. Asante kwa sababu leo tumejifunza angalau kwa mwanzo nguvu ya jina lako, nguvu ya ufalme wako, nguvu ya mamlaka yako. Sasa nakusihi, wakiwa wamesimama namna hii, moto wako upite ili kuwaponya magonjwa yao. Asante Yesu, asante kwa nguvu yako. Asante, asante, asante kwa nguvu yako. Asante maana vifungo vinaachia. Asante maana watoto wako wanafunguliwa. Asante Yesu. Asante, asante maana nguvu yako tayari imefanya kazi. Asante maana vifungo vinakimbia, maumivu yanatoweka, Biashara zao zinabarikiwa, kazi zao zinabarikiwa, mashamba yanabarikiwa, miili yao inafunguliwa. Baba, nakutukuza maana shetani anaaibika. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa hapo ulipo unasikia maumivu yametoweka, nyosha mkono wako wa kulia ili umaibishe shetani. Ikiwa unasikia maumivu yametoweka, nyosha mkono wako. Yesu, asante kwa sababu imekuwa. Asante maana watoto wako wamefunguliwa. Hata kama kuna uvimbe utoweke kwa jina lako Yesu. Na kutukuza maana mkono wako umedhihirika. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Usikose kesho katika ibada. Bwana awabariki.